Siku zote Waswahili husema elimu ndio ufunguo wa maisha, na endapo unataka kubaini ukweli uliopo katika msemo huo, basi watafute wale waliokosa kuona lango la shule. Huenda methali hii ikapoteza maana katika siku za usoni. Hii ni baada ya mwalimu mkuu wa shule ya Isongo kule Mumias Mashariki kutimuliwa pamoja na walimu wengine mithili ya mbwa msikitini. Ni jambo la kusikitisha, mwalimu ambaye umempa uwezo na majukumu ya kumlea mtoto wako unamfukuza mbele ya mwanafunzi pasi na aibu yoyote. Kwani mmesahau namna gani kuwa kule mekoni kuna mafiga matatu, na endapo figa moja litaondoka basi chakula litaiva. Namna na jinsi ambavyo mafiga ilivyo kule mekoni ndivyo ambavyo shule ilivyo. Kwa hivyo shule inategemea watu watatu ambao mmoja wao akiwa ni mwalimu, mzazi pamoja na mwanafunzi. Endapo mmoja atateleza basi hakutakuwa na shule, na endapo wote tutashikamana kwa pamoja basi tutakuwa na shule, kwani tunasadiki kuwa umoja ni nguvu na utengano wa Mumias Mashariki, Mheshimiwa Peter Salasya, hongera, kwani kwako umesadiki kwa msemo usemao ni heri kutii kuliko dhabihu.
Na kwa Mheshimiwa
Tukio lako la kurejea kule shuleni na kuomba msamaha kwa niaba ya jamii ni jambo la kupigiwa mfano ambayo linafaa kuigwa kila mmoja aliye mamlaka. Heko kwa tume ya kuajiri walimu ya TSC kwa kuchukua suluhu ya kuhamisha walimu katika shule ya upili ya Isongo. Hiyo huenda ikawa itakuwa ni dawa kwa siku za usoni.